Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika kwenye darasa la kiroho ukapate maarifa ya neno la Mungu yakakusaidie katika maisha ya kila siku. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki, mkaribishe ndugu, mwambie mwalimu tayari yuko hewani muda huu. Haleluya. Somo kuu linasema zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia katika maisha yako ya kila siku na zikuletee ushindi katika maisha yako ya kila siku, hatimaye ukaurithi uzima wa milele kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Haleluya. Zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Tumekwisha kuanza kuchambua ufunguo namba 9. Haleluya. Ufunguo namba 9 unasema ni kuwa jasiri, yaani usiwe muoga. Tumekwisha kuangalia maandiko kadha wa kadha, na leo tunaendelea na kuchambua ufunguo namba 9 ambao ni kuwa jasiri katika maisha yako, au kuwa hodari, au kuwa shupavu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe muoga katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anayosema, na tukikaribia kiti chako cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo hata neema zako unazikaribia kwa ujasiri. Neema ya biashara unaikaribia kwa ujasiri. Ukiogopa ufanye biashara. Neema ya ndoa unaikaribia kwa ujasiri. Ukiogopa auoi au kuolewa, kwa sababu utakuwa unaogopa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani utakuwa unaogopa maisha? Usiogope kuanzisha biashara, usiogope kusoma, usiogope kufanya jambo lolote. Na mtu yeyote akikutia uoga, huyo ni shetani au ibilisi. Unamdelete na kumcancel katika maisha yako. Hebu leo tutaanza na kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka 17. Kutoka sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka 17, nayo anasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile jangwa, imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuta nyuma yao, atawafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie? Tena akaandalia gari lake akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatua magari 600 yaliyochaguliwa, na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakamfuata nyuma yao, farasi zote na magari yao yote na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, katika Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia kwa wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakaogopa sana, uoga. Wana wa Israeli wakamlilia nani? Bwana. Haleluya. Ehe, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Musa akawaambia, sasa unaona kuogopa, uoga. Wanaona misukosuko ya Misri, wanaona majeshi ya Misri, wanaona magari, wanaogopa, wanazifunga mbingu zao, uoga. Hawa wako na Yesu kwenye chombo, Yesu amelala, wanaona mawimbi, wanaanza kuogopa, wanaona upepo mkali, wanaanza kuogopa mpaka chombo kinaanza kuzama. Ali Yesu kashawafundisha neno. Mwalimu, wakamwamsha, si kitu kwako kuona tunaangamia? Yesu akaamka kwenye usingizi akasema, nyinyi hamna imani bado? Mbona kuogopa? Nyinyi hamna imani bado? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Uoga, uoga unazifunga mbingu. Haleluya. Mstari wa 13. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13 akasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akawaambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Acha kuogopa. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sio unaona adui unasimama unamsubiri adui akukute hapo. Endelea mbele, endelea mbele. Sio wanakukwamisha kwamisha na unasimama, endelea mbele. Unafunga mlango huu, Yesu anakufungulia mwingine. Wanakuharibia hapa, Yesu anakutengenezea mahali pengine, anatengeneza mlango wa kutokea. Wamekutukana, achana nao, songa mbele. Wamesema hujui kuvaa vizuri, wanasema hujui kuongea vizuri, wanasema hujui kuhubiri vizuri, wanasema hutoi kauli nzuri, achana nao, endelea mbele. Anasema hivi, anasema Bwana akamwambia Musa, mbona mnalilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Acha kusimama simama na kusita sita, endelea mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya bahari katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Mimi nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake. Bwana Yesu asifiwe. Uoga hautakiwi, ni kuwa jasiri. Umeshaona jeshi la Farao linakuja, umeshaona wachawi wanakufuatilia, mapepo yanakufuatilia, mizimu inakufuatilia, unaogopa. Acha kuogopa. Watu wanakutusi, wanakutukana, wanakuletea misukosuko, unaogopa. Usiogope, songa mbele. Maana ujasiri ni mlango au ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Ujasiri, kuwa jasiri. Haleluya. Usiogope, kuwa jasiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Uwe jasiri na moyo mkuu. Ukisoma kitabu cha Kutoka hiyo hiyo sura ya 10 mstari wa 24 mpaka 26. Sura ya 10 mstari wa 24 mpaka wa 26 anasema, Farao akamwita Musa na kumwambia, aya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Hey. Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na nyama wanyama na dhabihu na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Musa anakuwa na ujasiri kwamba hatutaacha ng'ombe, hatutaacha ukwato. Umeturuhusu tuende tukamtumikie Bwana. Haya, tutamtumikia na mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa umtumikie Bwana. Una nauli, unakaa Chanika, unatakiwa uende Sinza kumtumikia Mungu, au uende Kigamboni. Una nauli au unamwachia Farao? Au anasema lazima utupe ng'ombe na hatutoacha kwato au tusalia hata ukwato. Vitu vyote tunaenda navyo tumtumikie Bwana. Ndio ile ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukiokoka, adui anakuwa ameshikilia vitu vyako, adui anakuruhusu, haya, nenda ukaokoke ukamtumikie Mungu, mali zako natuachia. Usipokuwa jasiri kumnyang'anya, kumpiga mpaka aachie zile baraka, aachie nyota yako, utaokoka uende kumtumikia Mungu na mikono mitupu. Hao walikataa kwa ujasiri. Musa akasema hivi, Musa akasema ni lazima utupe mkononi mwetu na wanyama wa dhabihu na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika nao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho Bwana inatupasa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hautasalia ukwato. Kuwa jasiri, kung'ang'ania baraka zako, kuzing'oa baraka zako kwa adui. Ndio umeruhusiwa, umekuwa huru, umeokoka, ila vitu vyako shetani ameshikilia. Anatakiwa apige continuously, umpige continuously mpaka achie baraka zako. Uwe jasiri, uwe hodari na moyo mkuu. Hebu siujifunze kwa Joshua, anaambiwa uwe hodari na moyo mkuu, maana wewe ndio utakayewarithisha watu wangu nchi ile nchi ya Kanaani ile, baraka zako ili uzipate lazima uwe hodari na moyo mkuu, uache ukawaida, uwe hodari na uwe jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka 12 sura ya 12 anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri huko, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya ndugu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa sababu gani? Adui amekataa kuachia vitu vyako. Adui amekataa kuachia fedha, amekataa kuachia baraka zako. Ukienda kwa Mungu kapiga magoti, Bwana anatumba kipigo kwa adui yako. Kuwa na moyo mkuu na uhodari. Anasema atapita katika nchi ya Misri kwa sababu wamegangania mali zao, wameng'ang'ania baraka zao, ng'ombe zao wameng'ang'ania. Wanataka waokoke, waende wakapige pambio tu kanisani, wasiwe na fedha, wasiwe na chakula, wafulie. Alafu waseme, waanze kusingizia ulokole ndio umaskini. Kumbe hujampiga adui aliyeshikia baraka zako. Unamwogopa kwa sababu ni uncle au ni mjomba au ni baba mdogo au ni shangazi au ni mtu kwenye ukoo ameshikilia nyota yako. Sasa umeokoka, unaogopa kumtwanga mpaka achie hizo baraka. Umpige continuously mpaka aziachie nyota yako, aiachie. Unatakiwa umpige ufanye maombi ya kivita, umpige aachie baraka zako, ukamtumikia Mungu, kwa sababu unamtumikia Mungu kwa mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwatoa mapepo akina Mariamu na mkeo Kuza ambao walikuwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kumtumikia kwa mali zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.